Suna Migori.
Suna Migori, karibu sana, msalimie naye ule mwao, utawakaribisha kidogo hapo rafiki zangu hapo.
Na mimi ni Wanyabisawa.
Ehe, dakika moja tu taketi pale rafiki yangu, alafu karibu hapo dakika moja keti, alafu nikupe zawadi.
Sawa.
Hebu tuanze na Kamau, mpe huyo japo katikati. Ndugu yangu unasema unaitwa nani?
Gerard.
Gerard. Gerard nani umesema?
Jogona.
Jogona. Asante Jogona, mimi ni Muislamu, sijui wewe ni Mkristo, unashiriki na kanisa gani? Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Yahweh, kuna House of Jehovah Witness, kuna Shakahola
Baptist.
Baptist. Asante sana. Je, una swali yoyote kumuuliza Muislamu? Umeketi hapo chini ukasikiza mafundisho. Katika mafundisho ya leo una swali yoyote?
Sina swali.
Hauna swali. Je, mimi nikikuuliza swali utanijibu?
Nitakujibu.
Asante. Je, Yesu alikuwa Baptist?
Hapana.
Sasa kama Yesu alikuwa yuko katika kanisa la Baptist, wewe unamfuata nani huko?
Au Kristo unajua tu ni moja.
Ukristo ni mmoja. Sasa hebu nikuulize, kuna PCEA, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK. Sasa mimi nataka kuwa Mkristo kama wewe, sawa eh? Sasa niwe wa kanisa gani?
Yote tu iko sawa juu tunafuata Mungu mmoja.
Hapana, Mungu mmoja. Hebu nikuulize, wewe unaenda Jumapili au Jumamosi?
Jumapili.
Unaweza enda Jumamosi?
Asiendangi Jumamosi.
Kwa nini hauendi Jumamosi?
Juu Sunday ndio day of worship.
Oho, na wale wanaosema Saturday the day of worship vipi hali yao? Kuna wale wanaosema Saturday ndio siku ya kuabudu Mungu, unasemaje?
Hapana.
Oh, asante sana. Sasa ndugu yangu, hebu sikiza Qur'an. Unamjua Mariamu? Mariamu mamake Yesu.
Namjua.
Asante sana. Katika lugha fasaha anaitwa Mariamu, lakini wazungu wakambadilisha jina wakamwita Mary. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Sasa hebu sikia Mungu anasemaje. Sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Mariamu alipata mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yaani hakuguswa na mwanaume wa aina yoyote. Mungu akamletea baraka, akapata mtoto pasina kuguswa na mwanaume. Sawa eh? 19:16 Qur'an, hebu msomee.
Kitabu cha Quran 19
19:16 Qur'ani.
inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Na mtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe. Ndiyo. Mpe. Mariamu alipojitenga na jamaa zake, kwa maana Mariamu alikuwa ni mwanamke anayependa Mungu sana. Alikuwa anajitenga kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ikawa siku moja alipojitenga katika kumwabudu Mungu, alikwenda katika nyumba inaitwa nini? Hebu rudia aliyesikie.
Inasema na mtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wa nini? Mpe. Kumbe Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba ambayo kwamba ni nyumba ya ibada. Nyumba yenyewe inaitwa nini?
Kitu.
Msikiti. Ubarikiwe. Na wanaokwenda katika msikiti kwa ajili ya kuabudu Mungu huwa dini gani?
Waislamu.
Asante. Na Mariamu, ushawahi kuona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth? Ile sinema ya Yesu. Mariamu alikuwa anavaa vipi?
Nguo ndefu.
Kama kina nani?
Waislamu.
Oh, kumbe Mariamu alikuwa nani?
Waislamu.
Aha. Mama akiwa Muislamu na mtoto atakuwa nani?
Waislamu.
Hebu mpe huyo tumwangalie. Yesu anasemaje? Luka 4:14 hadi 16.
Kitabu cha Luka, angalia hapa brother.
Sababu ukigeuza huku inakata hivi. Alafu nacheza na
Luka 4:14 inasema,
cheza na kidogo, cheza mbali. Alafu naweza sogea tena karibu na wao.
angalia hapa inasema 14.
Ehe, inasemaje?
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ehe. Naye ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Asante sana ndugu yangu.
Yesu alikuwa akitukuzwa na watu wote katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Ubarikiwe sana. Kwa mfano ukiona watu wanatukuza mchungaji kanisani, hawa watu ni wa dini gani? Wewe unaenda kanisa gani?
Baptist.
Baptist. Ukiona wana Baptist wanamtukuza mchungaji wao, hawa wana Baptist ni watu wa dini gani?
Ukristo.
Oh, ubarikiwe. Na ukiona watu wanamtukuza mtu, wanamtukuza shehe katika nyumba ya ibada inaitwa msikiti, hawa watu watakuwa wa dini gani hao?
Uislamu.
Waislamu. Lakini Yesu kama mwalimu alienda katika nyumba inaitwa sinagogi. Unafahamu eh?
Sinagogue ni msikiti kweli,
Mimi nimekuuliza tu sinagogi ni nini, sijasema ni msikiti. Nisije nikasema nikaonekaniwa mimi mwongo. Wewe unasema sinagogi ni nini?
pahali pa kuabudu
Pale pa kuabudu. Kanisani ni pale pa kuabudu. Msikiti ni pale pa kuabudu. Kweli si kweli?
kweli.
Sasa hiyo sinagogi ni msikiti ama ni kanisa?
Kanisa,
Kanisa. Wewe na mimi na Biblia, nani hakimu wa kweli?
Biblia,
Biblia. Hebu walimu onyesha ukurasa 1229 katika Biblia inasemaje? Inasemaje Biblia?
msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi,
Ati nini? Ala, kumbe waliotafsiri Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wanasema sinagogi ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa Myahudi kweli?
Ni kweli,
Akapata Wayahudi wametengeneza nini?
msikiti
Na msikiti wanaoingia ndani ni watu wa dini gani?
Waislamu,
Kumbe Yesu akaingia ndani ya nini?
msikiti
Kwa maana alikuwa nani?
Muislamu,
Asante sana. Na wewe kanisani unamfuata nani?
Yesu.
Yesu gani ambaye kwamba alienda kanisani unibatize leo? Ipo?
La,
Eh? Toa sauti.
hakuna.
Hakuna. Asante sana. Unaona eh? Kumbe wewe si mfuasi wa Yesu. Kwa maana alianzisha kanisa baada ya miaka 14 Yesu kupaa mbinguni, ni Sauli ama Paulo ndio kaanzisha kanisa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Na kanisa la kwanza liko kule Vatican City, Rome, St. Peter Square Catholic Church. Kanisa la kwanza duniani ni kanisa la Katoliki.
Wajua aje Uislamu na Ukristo, mi naona zote ni kazi zilianzishwa na Katoliki.
Ndio. Nani?
Sasa ni mandugu
Ilianzishwa na nani?
Katoliki.
Katoliki. Katoliki akaanzisha Uislamu. Katoliki wanaamini Mungu ni wangapi?
Ni watatu.
Watatu.
3 in 1.
3 in 1. Na Muislamu anaamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo tofauti, hawako sawa. Katoliki imeanza baada ya Uislamu kuwa ulimwenguni, baada ya Uislamu kuwepo ndio kanisa la kwanza likaanzishwa Katoliki kule Vatican City, Rome, na mwanzilishi ni Paulo. Ushanifahamu?
Mwanzilishi si Paul.
Ni nani? Mpe huyo 11:25 Matendo ya Mitume. 11:25 Matendo.
Hata mimi nataka leo nijue ni nani.
Hata ujue ni nani eh? Changamka li.
Kumbe si Paul.
Kumbe si pole.
Matendo
11:25 Matendo ya Mitume.
inasema hivi 11:25 inasema hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. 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 Kwanza Antiokia mpe. Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Amepaa mbinguni.
Kumbe Yesu hajui nini? Nasema hivi, kumbe baada ya Yesu kupaa mbinguni ndio kanisa likaanzishwa wapi?
Antiokia.
Antiokia. Je, huyu Yesu ambaye kwamba Yesu alikuwa duniani, alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ambayo kwamba msikiti umeniambia wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu
Very good. Kwa hivyo Waislamu walikuwa kwa kabla ya kina nani?
na Wayahudi.
Ya kina nani?
Ya Kristo.
Wewe dini gani wewe?
Kristo.
Ukristo. Nani kaanzisha kulingana na kitabu cha Biblia?
Ni Paulo.
Paulo. Na Yesu mwenyewe ambaye kwamba alikuwa kabla ya Paulo alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na kumbe wanaoingia msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Ushanifahamu? Wewe unampenda Yesu? Kweli? Mpe huyo 11:29 Mathayo
11
29.
inasema 11 inasema hivi, ndugu yangu,
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje?
angalieni, inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kisha ndiyo. Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, si ni kweli? Kwa hivyo sisi tukiwa wanafunzi wazuri wa Bwana Yesu, tunafaa kujifundisha kwa nani?
Yesu.
Kwa Yesu. Kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani.
Na kama Yesu alikwenda msikitini, tutafanyaje? Mimi nimekubali kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani.
Lakini kama alikwenda msikitini, tutafanyaje?
Sema tu usiogope.
Akikupa zawadi Yesu utachukua, utakataa?
Nitachukua
3:11 Luka, somea hapo.
Aya, anasema hapa
Alafu nikupe mwalimu wangu pale, unaona yuko pale tu atakusalimia kidogo, anaitwa Muhammad. Teremka.
kitabu cha Luka
Luka 3:11 hadi.
3:11 inasema, angalia hapa ndugu yangu, uchukua zawadi hizi ndio hii.
Ndiyo.
Basi akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Akiwaambiaje? Ndiyo. Mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na nini?
kanzu.
Kanzu. Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Ni wewe.
Kwa hivyo nani anafaa kumpa mwenzake kanzu?
Ni wewe.
Nimpe nani?
Mwenye ana.
Nani huyo? Mimi naongea na nani?
Wewe.
Naongea na wewe, si ni kweli? Na wewe hauna nini?
Sina kanzu.
Na mimi na kanzu, na kanzu mbili, nafaa nikupe ngapi?
Moja.
Nikikupa kanzu moja na mimi nivae kanzu moja, tuanze kutembea hapa, panaitwaje hapa?
Hapa ni Kiswahili.
Kisuli, sio? Tuanze kutembea hapa Kisuli. Tunapiga round hapa mtaani hapa. Watu wakituona na kanzu zetu kwa mbali, watasema wale ni watu wa dini gani wale?
Waislamu.
Kumbe Yesu ataka wewe uvae kanzu uwe nani? Ndugu yangu, unanifahamu eh?
Nakufahamu.
Asante. Kabla sijakwenda kwa ndugu yangu pale, naomba Muhammad amsalimie kidogo. Tamsalimia Sheikh Muhammad. Tamsalimia kidogo rafiki yangu. Ndio mic hapa. Wacha kusalimia kidogo alafu nirudi kwako na niende kwa Jatelo pale. Nimpe kanzu pia yeye. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Gerard.
Gerard. Gerard, ujambo?
Sijambo.
Ali, hebu mpe Ali. Hebu nifungulie kitabu cha Marko 12:32.
Na 12:32 Marko 12:32.
Nasemaje?
Yule mwandishi Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
na kumpenda yeye kwa moyo wako kwa moyo wako wote na kwa fahamu yote na
Wote. Ehe. Ndio.
kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako.
Endelea chini. Haya, tulia hapa. Biblia imesema nini? Umpende jirani kama nini? Kwa kuwa ukishajua kwamba ni Mungu ni mmoja, ukishajua kwamba ni Mungu ni mmoja, kwa kuwa yule mwandishi aliambia Yesu kuwa, kwa kuwa Yesu maneno yake ni ya kweli ya kwamba Mungu ni mmoja. Mmefahamu? Hasa kama Mungu ni mmoja, akasema kwamba ni yale umeyasema ni ya ukweli ya kwamba Mungu ni mmoja. Kisha akasema naye ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nini?
Kama nafsi yako,
Unajua nafsi ni nini?
kama venye unajipenda.
Sio kama unavyojipenda. Saa zingine hujipendi. Saa zingine hujipendi. Kwa mfano ukienda maandamano unajipenda na kuna askari yako na bunduki na wewe unataka kumpiga mawe.
Sana
Unajipenda.
sana,
Nafsi ni kitu ambacho ni huwezi kupeana mwingine. Muona? Kwa mfano uambiwe utapewa, yani watoto wako ama familia yako watapewa milioni kadha. Sasa na wewe tunataka kukata shingo yako, utakubali? Kwa nini?
kujipenda
Kwa kupenda. Hiyo ndio nafsi. Sasa Yesu alisema mpende jirani kama nini?
nafsi yako.
Kwa kuwa mimi ni jirani, wewe ni jirani yangu na mimi ninakupenda. Nasema karibu katika Uislamu unasemaje?
Sijakuelewa,
Rudia maandiko.
Ndugu yangu amekupenda sana, anataka uwe Muislamu kama yeye.
Mpende.
Marko 12:38
Ehe.
inasema,
Ndio.
akawaambia katika
34.
12:34 inasema, naye Yesu alipoona kwamba
Amesha. Ehe.
naye Yesu alipoona kwamba amejibu, naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia we umbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu mtu.
Usome uanze juu.
Marko 12 sasa
12:32.
Oh, 32, okay. Ilikuwa 32 nasema,
Na mpende jirani yako akasema.
yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Umefahamu? Ama tuanzie juu?
Sijafahamu.
Umefahamu? Kwa kuwa katika amri ya Yesu alipoulizwa na huyu mwandishi kwamba ni katika amri zote ni ipi iliyo kuu, Yesu akamjibu kwanza akasema ni kumpenda Mungu nini na roho yako, kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nafsi yako na kwa nguvu zako. Kisha akamwambia ya pili ndio huu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule mwandishi akajibu akasema, ni vema ulivyosema mwalimu, kwa kuwa alikuwa akijua kwamba ni Yesu kwanza ni nani? Ni mwalimu. Kwa kuwa yeye anafundisha maneno ya nani? Maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio akasema yale ambayo umefundisha ni ya ukweli, Kwa kuwa umesema kuwa Mungu ni mmoja na ni yeye pekee. 17:3 Yohana
Kitabu cha Yohana 17
Ile kashika angalia kama mpasuka.
kuanzia 3
Ile kamba.
inasema hivi brother.
Ile kamba ile. Sasa.
3 nasema,
Changamka ni
inasemaje?
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Yesu anasema haya maneno ni Yesu anayasema. Ukisoma kuanzia 1 anasema, hebu msomee kuanzia 1 ndio fahamu zaidi.
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Ndio. Ndio. Ndio.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote
Kama vile ulivyompa mamlaka, kwa kuwa mamlaka ya Yesu imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe
wakujue wewe Mungu,
Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu ambaye ni wa pekee, ambaye hana mshirika wala hana mtoto wala hana familia, ambaye ni wa pekee yake. Endelea.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Mwenye kutumwa anakuwa nani? Mwenye kutumwa anakuwa nani?
Mtumishi.
Mwenye kutumwa anakuwa nani? Mimi nikikutuma, alitumwa na nani?
Yesu ndiye ametumwa, ametumwa na Mungu.
Akitumwa na Mungu, yeye tutamuita yeye ni nani?
Mtumishi.
Yaani messenger, yani mtumwa, yani mtume.
Ni mtume. Yeye ni mtume wa Mungu. Kwa kuwa yeye ni mtume, katika mafundisho ya kitabu cha Marko amesema yule mwandishi ya kuwa Yesu alimfundisha kuwa katika amri zote ambazo mtu anafaa kushika, moja hapo katika amri ni ipi? Ni kwamba ni wamjue nani? Mungu peke yake, sio? Na wampende Mungu kwa roho yao, na kumpenda Mungu kwa nguvu zao, na kumpenda Mungu kwa uhai wao, sivyo? Mwandishi akasema kwamba ni hayo maneno ambayo ni Yesu alifundisha ni ya ukweli. Naye Yesu akasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Nikasema mimi kwa kuwa ni jirani yako, kwa kuwa ninakupendea yale ambaye ninajipendea, ya kwamba ni kumwabudu huyu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni hana mtoto. Nikasema je, wasemaje nikwambia kwamba ama nikwambia kwamba ni uwe karibu katika Uislamu?
Niko na swali kwako.
Haya.
Ndiyo.
Unaamini hii kitabu hii yenye unanisomea Biblia, unaiamini Biblia yani?
Kitabu kipi? Maana ya Biblia ni nini?
Eh?
Maana ya Biblia, je, neno Biblia iko katika Biblia?
Biblia
Neno Biblia ipo katika Biblia?
hakuna jina Biblia.
Kama halipo nitaliamini vipi? Kwa kuwa sisi kama Waislamu tunajua kwamba ni Yesu alipotaja kitabu kile kitabu Yesu alitaja ni kwamba akasema, je, hamkusoma katika nini Taurati? Ambaye Taurati alipewa nani? Alipewa Musa, ambaye ni Muislamu lazima iamini. Tunajua kwamba ni alitaja Nabii Daudi. Tunajua kwamba Nabii Daudi nabii ya Mwenyezi Mungu, na akapewa maandiko na Mwenyezi Mungu ikaitwa Zaburi. Zaburi si nyimbo. Zaburi ni neno la Mwenyezi Mungu, alikuwa akilisoma, sauti yake ikawa ni tamu kama nini? Kama nyimbo, lakini si nyimbo ambayo imeimbwa. Mungu akampa Zaburi, na Waislamu pia wanaamini kwamba ni Zaburi ni maandiko ya Mwenyezi Mungu na tunaliamini.
Ikafika wakati wa Yesu, Mwenyezi Mungu amempa kitabu kinaitwa Injili. Waislamu tunaamini kwamba ni Injili ni maandiko ya Mwenyezi Mungu na tunaliamini. Lakini ulisema Biblia, nikasema je, neno Biblia kipo katika Biblia? Ukasema haipo. Sasa katika Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna maneno ya waandishi. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kama yapi? Nifungulie Kumbukumbu la Torati 6:4.
6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema 6 kuanzia 4 inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Hiyo ni maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Torati 4:22 Kutoka 4
Kutoka 20 kuanzia 1.
20 kuanzia 1
Naam. Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema.
inasemaje? Mungu, usome polepole, nataka nimfahamishe kitu.
Naam.
Mungu akanena, mpe mic. Umesikia haya maneno kwanza? Nani alinena?
Mungu.
Haya, mpe mic.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Akasemaje? Mimi, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Ehe.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mimi kama Muislamu. Maneno hayo ambayo yapo katika Biblia, maneno ambayo yapo katika Biblia ambaye ni ya Mungu, kitabu cha Kutoka 20:1, usiwe na Mungu mwingine ila nani? Ila mimi. Mmesikia mambo mengine haya? Kuna maneno ya manabii ambayo tunakubali katika Biblia. Nisomee 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:4
Inasemaje?
inasema hivi: sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu.
Ndio. Ndio.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Ehe. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Je, Torati alipewa nani? Torati alipewa nani?
Mungu
Alipewa nani na Mungu?
alipewa maneno na Mungu.
Ni nani, nabii yupi alipewa kitabu cha Torati?
Musa.
Musa. Mwenye kunena haya maneno ni Musa, ambaye yeye ni nani?
Musa ni mtume wa Mungu.
Ambaye kama Muislamu ninamwamini kwamba ni maneno ambaye amesema ni ya haki. Sasa katika kitabu kipi?
Kumbukumbu la Torati
Ambaye ipo katika kitabu gani?
6
Ambaye
Lakini ikiwa kweli ya Mungu,
ndio.
lakini ikiwa kweli ya Mungu
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha
imezidi kudhihirisha,
utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
ndio, kwa sababu ya uongo wangu
mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
mwenye dhambi. Mpe ni nani haya maneno? Haya ni ya nani?
ya Paulo.
Paulo mkweli muongo? Katika maandiko.
Sijaelewa hiyo
Rudia
7 inasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu
7 inasemaje? Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake sababu ya uongo wangu,
imezidi, ehe, ndio. Sasa ukweli wa Mungu inadhihirishwa na nini? Uongo wa nani?
Uongo wake
Wake nani?
Paulo.
Sasa Paulo mkweli mwongo?
Hapo si mkweli la
Kama si mkweli, unafaa kumsadiki?
bana.
Ndio sababu Waislamu sisi katika Biblia ama katika kitabu cha Biblia tunasema kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya manabii wa Mungu na kuna maneno ya waandishi. Sasa ndio tunasema kitabu cha Yeremia inasemaje? 9 ngapi? 9:9
8:8.
8:8 Yeremia
Kitabu cha Yeremia inasema,
inasemaje?
Unasemaje? Sisi tuna akili.
angalia hapa ndugu. Yeremia 8 kuanzia 8 inasema,
Ndio.
mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana.
Ehe. Ndio.
Tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Ndio. Ehe. Lakini tazama. Ndio. Umesikia ndugu yangu? Hasa hiyo aya inakufundisha nini? Taurati ina nini?
Uongo.
Ambayo iko katika kitabu kipi? Kitabu cha Roma 3:7 imesemaje? Paulo amesema nini?
Huo ukweli wake utadhihirika kuwa uongo.
Ukweli wa Mungu kama ni kudhihirisha nini? Uongo wake ufanya nini? Sasa mtu muongo tunafaa kumwamini? Ndio sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba kuna vitabu vinne Mwenyezi Mungu ameteremsha duniani. Kitabu cha kwanza ni Taurati ambaye alipewa Nabii Musa. Ya pili ni Zaburi ambaye amepewa Nabii Daudi. Ya tatu ni Injili ambaye amepewa Nabii Isa ama Yesu. Alafu Qur'ani ndio ikakuwa kitabu cha mwisho, inaitwa the Final Testament of God. Haina tofauti kwa vile Zaburi yale ambaye ni alifundisha kitabu cha Zaburi ndio yale ambaye ni Yesu naye alifundisha kitabu cha nini? Cha Biblia. 12:29 kitabu cha Marko inasemaje?
12:29 Mariko.
Ndio.
Inasema,
Inasemaje?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Akamjibu, ehe, ndio, ndio, moja. Unasikia hapo?
Nawe mpende.
Yesu amefundisha Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na kitabu cha Taurati tuliona Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Fungulia Qur'ani 14 114
Kitabu cha Qur'ani 112 aya ya kwanza.
12 112 samani.
112 aya ya kwanza mpaka 4.
Inasemaje?
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala ana anayefanana naye hata mmoja.
Wala ndio. Hata mmoja. Mpe. Qur'ani imefundisha nini? Muhammad naye amefundisha Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na Yesu
Mungu mmoja.
na Musa.
Mungu mmoja.
Ndio sababu Waislamu tunasema hawa wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu na tunawaamini na tunafuata maandishi yao. Yale ambayo wameleta Mwenyezi Mungu amewapa ndio tunawafuata. Wewe wasemaje sasa?
Ndugu yangu, sasa wewe umesemaje? Kwa kuwa kama umeona haki, mtu akiona haki anatakana kufuata nini?
Haki.
Paulo amesema yeye maneno yake ni uongo. Ni mzuri ufuate muongo?
Hapana.
Mtakana ufuate nani?
Mtu anasema ukweli.
Ambaye ndio kina nani? Yesu si amesema ukweli? Sasa ndo nakwambia, umeonaje sasa? Unataka kufuata haki ama unataka kukaa kwenye giza?
Acha nifikirie, natafuta. Acha nitafuta kweli zaidi.
Utalitafuta lini?
Acha.
Haya, sawa, wacha nimpe mwalimu kwanza aendelee na muhadhara.
Takbir. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Usiondoke kijana, kesho tu hapo nimsalimie Owadwa. Mpatie. Brother.
Yes.
Isewinjo wacho maber.
Sewinjo.
Wach mar Nyasaye. Sasa mimi umesema naitwa nani?
Mash.
Mashi. Ndiyo. Mashi, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Sabbath Day Adventist Church.
Seventh Day Adventist Church. Wewe ni Msabei.
Yeah.
Wewe ni Msabato. Kwa hivyo nikikuja nikikuuliza wewe dini gani, utaniambia wewe ni
Msabato. Wasabato.
wa Sabato. Mpe huyo. Kutoka 28.
Kutoka 28.
Na inasemaje?
Na ndugu yetu alisema wa Jumamosi, sijui asemaje.
28 inasemaje?
28 inasema
28.
kitabu cha Kutoka.
Changamka, hii mvua inakuja.
Oh, baraka ya mvua.
Baraka baraka, mashaallah.
Aya 28 inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Teremka. Ndiyo. Mpe Omoshi.
Yes.
Maandiko yanasema ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Siku ya mapumziko.
Sio nini?
Alisema tuifanye siku ya mapumziko na kuifanya siku uhuru.
Ndiyo mimi nakuuliza. Kumbe Sabato ni siku ya mapumziko kweli?
Kweli.
Sio nini?
Siku ya kuabudu.
Sio dini.
Sio dini.
Kumbe wewe hauna nini? Wewe umesema dini yako wewe Msabato, kweli si kweli?
Kweli.
Na tumepata Sabato sio dini. Sabato ni siku ya kuabudu nani? Au siku ya mapumziko, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Dini.
Unafaa upate nini?
Dini.
Kwa maana Sabato sio nini?
Naomba nirudiliwe hapo hiyo somo.
Mpe huyo, rudia. Kutoka 28.
Ndio hii hapa, ama unaweza soma.
Msomee Ali.
Aya inasema hivi:
Ndiyo.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku
Mpe. Ukumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Nina swali.
Leta swali.
Maana kutakasa ni nini?
Maana kutakasa.
Ndio.
Mimi shida yangu kutakasa ni, yani kutakasa ni kuile nini? Yaani kutakasa ni kama kuendeleza, unaona?
na kuifanya takatifu.
Yaani kuifanya takatifu Sabato, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Mungu anasema itakase siku ya nini?
Ya saba.
Kumbe Sabato ni nini?
Manake kuifanya takatifu nini?
Kumbe Sabato ni nini?
Siku ya Sabato, siku ya kupumzika na kuifanya takatifu.
Sio nini?
Sio dini.
Kumbe wewe hauna nini?
Hapo kidogo sijakuelewa.
Yaani wewe hauna dini. Sawa eh? Kwa maana Sabato ni siku.
Siku takatifu.
Sabato ni siku.
Maana siku takatifu nini?
Sasa ndio nauliza hivi, Sabato ni siku sio nini?
Takatifu. Siku ya dini.
Sio nini?
Sio dini.
Mimi nimekubali Sabato ni siku sio nini?
Takatifu.
Wewe umeniambia dini yako dini gani?
Sabato.
Na Sabato sio nini?
Sio dini.
Kumbe wewe hauna nini?
Sina dini.
Unafaa upate nini?
Dini.
Ampe huyo.
Ali yeye anasema siku yake ni dini, yani siku ndio dini yake, lakini maandiko yanasemaje?
Naam. Hakuna dini inaitwa siku.
Hakuna siku, hakuna dini ndio siku, siku ya Sabato, siku ya Pentekosto. Ati ukiuliza mtu anakuambia mimi ni Mpentekosto. Ukiuliza Pentekosto ni nini? Ni siku. Unaona? Sasa wewe ndugu yangu, siku ya Sabato unakwenda wapi?
Sabbath day. Naenda kanisa.
Ubarikiwe. Hebu tumuulize Yesu alikwenda wapi? 4:16 Luka.
Ine.
4:16 Luka.
Angalia. Kitabu cha Lukas
4:16.
4:16 inasema,
Akaenda Nazareti.
aje ajionee mwenyewe.
Acha jionee mwenyewe, sija akasema utapewa nafasi ndugu yangu eh?
Anasema hii.
Utapewa nafasi, tulia tu.
Angalia hapa. Inasema 14 Yesu si 16 akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Mpatie. Desturi ya Yesu siku ya Sabato ilikuwa anakwenda wapi?
Sinagogi.
Na wewe siku ya Sabato unakwenda wapi?
Sabato.
Sabato unakwenda wapi?
Kanisa,
Kanisani.
Na Yesu wapi?
sinagogi,
Sinagogi.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu kulia, wewe kushoto. Ili ngoja kidogo na kabla sijaenda kwa swali.
Nina swali.
Hii sinagogi ina maana gani ndugu yangu?
Sinagogi, nyumba ya maombi.
Nyumba ya maombi.
Ndio.
Asante. Asante. Hebu muoneshe Ali nini maana sinagogi?
msikiti wa Yahudi.
Sinagogi. Inasema ni kilabu.
Ati imesemaje? Hebu asome mwenyewe Ali.
Wapi sinagogi?
Hata anasema vilabu.
Kumbe sinagogi ni nini? Kumbe sinagogi nini ndugu yangu? Hakuna Mjaluo si msomi. Malekchara Wajaluo, wasomi Wajaluo.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani?
Kristo.
Yahudi,
Kabila yake.
Myahudi,
Myahudi.
Akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi ni lugha ya Kiebrania ama Kiyahudi, Kiswahili.
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Wayahudi wakiingia kanisani watakuwa watu wa dini gani?
Islamu.
Kanisani, Waislamu wanaenda kanisani.
Wanaenda msikitini.
Ukiona watu wanaokwenda kanisani watu wa dini gani?
Wakristo,
Wakristo.
Kumbe Wayahudi wakienda kanisani unakuwa kina nani?
Wakristo.
Wayahudi wakienda kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu,
Waislamu.
Yesu kabila yake kabila gani?
Myahudi,
Yesu Myahudi.
Akaingia wapi?
Msikitini.
Anakuwa dini gani?
Waislamu.
Na wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Kama unampenda Yesu na wewe utakuwa nani?
Muislamu,
Muislamu.
Kama nani?
Kama Yesu.
Wewe unaingia wapi?
Msikitini.
Unaona? Ndio Yesu alikuwa anaenda msikitini. Ushanifahamu?
Ndio.
Sasa hebu angalia. Yesu anakuambiaje katika Mathayo 5:25 hapo? Sema inasemaje?
Haya. 5:25
Inasemaje?
Mathayo. Angalia hapa, Yesu anasema hivi.
Ndio. Gotire pia haha ni maujia.
5:25. Anasema patana na mshitaki wako. Patana na mshitaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndio, ndio. Na kadhi. Ndio. Gerezani mpe. Maandiko yanasema hivi, patana na mshtaki wako upesi. Yaani mimi na wewe tumekosana. Kabla mmoja wetu hajaamua, hajachukua hatua ya kumpeleka mwenzake kwa nani? Muoneshe.
Pia kidogo.
Rudia hapo.
Haya, akili kuwe hapa eh. Patana na mshitaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani,
Ndiyo. Ndiyo.
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
Na kadhi.
na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndiyo. Ndiyo. Gerezani mpe. Unajua hapa Kenya tuna mahakama. Kuna mahakama inaitwa Kadhi Scott, mahakama ya kadhi, unaijua? Hii mahakama ya kadhi ni mahakama inahukumu watu wa dini gani?
Mahakama.
Kuna Kadhi Scott. Unajua Kadhi Scott?
La.
Ni mahakama iliyomo hapa Kenya ambayo kwamba mahakama hiyo ina deal na issue za Kiislamu.
Koti la Kiislamu.
Unajua inaitwaje?
Ndio. Kadhi.
Ehe, na Yesu amesema mimi na wewe tukikosana twende kwa nani?
Kadhi.
Kumbe Yesu ataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Ili uende kwa nani?
Kwa kadhi.
Lakini wewe hutaki kumfuata Yesu, si ni kweli?
La.
Hautaki kumfuata Yesu eh? Ndugu yangu, ndugu, niwenda kusalimia.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wewe ukifuata Biblia kama ilivyokueleza, itabidi umfuate Yesu katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Msikiti. Kweli si kweli?
Kweli.
Na umekubali ukasema zawadi ya Yesu utafanyaje?
Napokea.
Utapokea. 3:11 Luka, andiko la mwisho. Unaona kidogo hali ya anga.
Na wakati wa swala
Wakati pia umefika eh? Leo mashallah. Mungu akipenda, pengine kama tutakuwa tujaenda sehemu nyingine, basi tutarudi tena kesho tukumbushane mambo mawili matatu. Unaona eh?
3:11.
Inasemaje hali andiko la mwisho?
Ndugu yangu, inasema hivi: akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpe owadwa. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye kwamba hana nini.
Kanzu.
Na wewe unayo?
Sina.
Mimi ninao mbili, kwa hivyo nafaa nikupatie ngapi?
Moja.
Nikikupa moja uvae moja na mimi moja. Watu wakiitwa na pembeni mwa barabarani watasema wale ni watu wa dini gani?
Kiislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Sasa.
Uko tayari?
Ndio.
Takbir.
Allahu Akbar.
Basi mmoja msilimishe. Mpe dini bana. Wacha nimtakie ndugu yangu kheri, heri hii amsilimishe inshallah.
Wawadwa
Nasalimiwa.
wacha ng'o
Ber.
entie.
Ndio.
Kwanza mtu ukiona hii mambo si mambo madogo, ja mtu kuchagua na kukubali si rahisi, lakini kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu ndo amekupenda. Sasa kwa kuwa umekubali, utatamka maneno haya. Kwanza Ali, naomba nifungulie kitabu cha Yohana hiyo hiyo tu 17:3
17:3 Yohana
inasemaje?
inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu,
Kwanza ndugu yangu, ukitaka uzima wa milele, kwa kuwa yale ambayo ni tunazungumzia sisi na tunawahubiria watu ni kupata nini? Uzima wa milele. Kwa kuwa uzima huu wa milele, kuna maneno ambayo ni mitume na Mwenyezi Mungu ametufunza kupitia kwa hawa mitume, ndio tunasoma hiyo aya. Aya endelea.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee
Ndio wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, ndio uliyemtuma.
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hiyo maneno tunaita ni shahada. Katika Uislamu tunaita nini? Shahada. Mpe ndugu yangu. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
utatamka haya maneno kwa Kiarabu alafu ndo baadaye utamka kwa Kiswahili, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah.
an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubainisha kwa ulimi
na kubainisha kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa anna Isa
Wa anna Isa wa anna Isa
wa anna Isa wa anna
wa ana Isa
Rasulullah,
Rasulullah, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama vile Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, saizi wewe ni Muislamu. Ya pili, ungependa kuchagua jina gani? Jina lako kwanza ulikuwa unaitwa nani?
Mash.
Jina lako
Mash, Mash.
Mash.
Ndio.
Mash ni fupi ama ni jina kamili?
Mash ni jina kamili, Mash Ochieng.
Mash Otieno Ochieng.
Ochieng. Ndio.
Sasa ningeomba kujua kwamba ni jina gani ungependa kuchagua ya Kiislamu.
Jina la Kiislamu kwa labda Hassan.
Ndio. Hassan, mashaallah. Hassan. Unajua maana Hassan?
La.
Jina yani Hassan ni kitu kizuri, yani goodness. Mwenyezi Mungu amekupendea uzuri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Ndio tutakuita wewe jina wewe Hassan Ochieng. Sasa ndugu yetu, karibu katika dini.